Niaje watu wangu, karibuni karibuni katika video siku ya leo. It's a bit late in Kenya. Of course pia ni late hapa kiasi where I am, but I think huko US na sehemu zingine ni mchana mchana, so tuko gangari. Yeah, guys, thank you for supporting children around the world. Thank you for the love of supporting Safeguarding Watoto channel.
Every great idea deserves a great
Oh goodness, just wanted to make sure that our video is working okay. So yeah, God bless you watu wangu. So yeah, today's nafikiri mnaweza kuona thumbnail vile iko gangari. We are on the road to 10K. Tuna trust Mungu ya kwamba we are continuing to touch family. We are teaching and we are supporting children around the world. So watu wangu, leo nimeweza really really kushangaa sana vile some of us, sijui hata niseme kama ni vile tumeumbwa ama ni vile tumekuwa designed ama ni kiburi yetu ama Mungu ametufikisha pale ametufikisha, tunafikiria tumefika. Mtu anasahau ya kwamba anyone that used to jump at any time they are subject to falling into a ditch. Zamani unaweza kuwa ulikuwa na nguvu, wewe ulikuwa unakimbia kwa kasi sana, unaweza kuruka mto, but time is catching up with you, ambapo hiyo mto ulikuwa unaweza kuruka hautaweza kuruka tena because age, fatigue, years are creeping in. So, and that is why it is very important to kuwe humble in life. Please naomba hiyo computer, don't click like that, inachukua hapa. So tukue humble in life because honestly, haujui how things will change in how quickly things can change. So of course tumekuwa na story ya Nasra na Syombua na Bwana Paul pamoja na watoto wao watano. Syombua has a child with Paul, and I believe Syombua had another child before they met. And then Nasra has four children with Paul. So hapo tunaongea kuhusu watoto watano, mabibi wawili na jamaa mmoja. Of course, na sisi watu wa community, right? Sisi watu wa community. So we thank God because of the family and how things are. But leo tu ningetaka kuuliza tu watu wangu, sijui vile nyinyi mnaona, how do you guys see this? Inawezaje kuwa mtu kama Paul anaweza kujifanya wazimu? Amekuwa akikataa all these years ya kwamba hamjui Nasra, yeye sio bibi yake. I don't know, because zamani pale mbeleni wakati Nasra alikuja kwa simu, naomba uache kuclick hivyo tafadhali.
It's okay.
Wakati Paul alikuja kwa simu wakiwa na Nasra, Paul aliweza kukubali na akaweza kuongea na akaweza kusema aliwekea Nasra biashara. So mimi leo nimeshangaa, nimepigwa butwa, nimeshangaa kwani Paul kichwa yake inaendaga negative ama inaendaga sideways ama inakuwaga namna gani? Because you cannot say one thing and then another day you say another thing. So Paul wakati hiyo akiongeleshwa na Director J, alikuwa anasema alimwekea Nasra biashara, alikuwa ana admit na akasema yeye alishaweka biashara na aliweka pesa hapo na hana pesa ingine. So mimi nashindwa kuelewa alikuwa anaongea na anasema hivyo from what angle? Kama sasa leo anaweza kwenda hajui, anasema anadai ya kwamba hajui Nasra ni nani, hajawahi muona To make the matter worse, anasema anamuita mpaka haso. Huyu ni haso ama ni namna gani? Mnamuita haso ama sijui nazi ama sijui nini? That is what Paul was saying today katika ile video pale ya Director J. So yeah, mimi nimeshangaa. What is strange is ya kwamba huyu jamaa Nasra leo of course wameweza kuwa na mpango na Syombua na Director J ya kwamba watamconfront Paul because of course tangia siku ile ambaye Syombua na Nasra walikuja pamoja, Paul has maintained that yeye hana issue, hana watoto na Nasra, hana nini na hatakangi shughuli na hawashughulikiagi, hafanyangi nini. Parent watoto wakimuita yeye he just doesn't care, he's not bothered. So of course walipanga wataweza kumuona, then Syombua aliweza kwenda pale kwa Nasra pale kwa Njenga, slums. Of course mliona vile state ya pale pahali vile iko. Of course kuna watu wanaishi pale, but you know it's not one of the best places that you can bring up children, especially a child with special need in, honestly, because of the situation and the conditions of the place. Sisemi eti watu hawezi ishi hapo, wanaishi, hata mi naweza ishi, but I mean tulisikia kind of brother ya Albanas hapo ule anaitwa John akisema anajua hiyo mtaa sana because amekuwa huko. Tulisikia nani akisema pia Bella. Bella also said alisomea hiyo kwa Njenga school. So yes, it's but unfortunately sijui huyo MP ama sijui women rep ama sijui whatever, ama hata Nairobi governor, sijui wanafanyanga nini kukiwa. Surely they can do a better thing of putting better drainage system. Ukiangalia hiyo video, naweza kutuma uende uangalie video ya Director J ile ambayo walifanya na Syombua ama ile ambayo Bella walifanya na Syombua na Nasra. Look at any of those two videos, you will see the intro. Utaweza kuona uone ya kwamba seriously Nasra's mlango ya nyumba ya Nasra iko tu one step unaingia kwa mtaro ya maji chafu, sewage. And that is what we are saying. Huwezi kulelea watoto design pahali kama pale because the chances of them catching up diseases, watoto wadogo they are susceptible to infections and all that very quickly. Manake hawatajua watachukua vitu chini, watakula nini, because mtoto ni mtoto. So the serikali ya Nairobi County, MP wa hiyo area, women rep, fanyeni kazi ya maana. Come on, you can do better, you can put better drainage system. Hata kama hamjengei watu barabara mzuri, at least put some better drainage system. Tunaona hapo kwa Nasra, unatoka kwa mlango ya Nasra hapo. Je, alikuwa anajaribu kusimama akijaribu kuchukua the video, anajiangalia asiingie ndani ya mtaro ya maji ya sewage. So guys, come on, we can do better. But anyway, unaweza kujaribu kuangalia where Nasra lives na watoto wake na Paul, and then sasa of course look at where Paul lives. Of course the other day Director J na Syombua wameweza kufanya hiyo video, and then of course Nasra has of course come on board today. But what I was saying is, unfortunately, Paul has continued to offer no support to the children, including the child that is akona needs. Amekuwa akideny na amekuwa akiendelea na biashara zake, anasema yeye ni mwanabiashara mashuhuri, ako poa, ako gangari. Kwa hivyo mm-mm. So of course Syombua, Director J waliweza kupanga wakasema itakuwa ni vizuri kwanza Syombua physically wakutane na Nasra ili waweze kujua kwamba of course what has been happening, this guy amekuwa akiwacheza watu wawili. The goat wife ni Nasra, ako na watoto nne, alikuwa na watano, moja kapass on. And then of course pia ni wife manake ameolewa, but Paul alijaribu kucheza Nasra, akaenda tia akaoa Syombua na akapeleka mpaka mahari. So hatuwezi kuita Syombua cha side chick. Syombua is not a side chick. Syombua ni mwanamke ambaye ako na dignity, ako na tabia. She's a very sensible woman, a humble woman, a business woman, a woman that is anaunganisha kila njia, and we can see here how she has supported Nasra to see that Nasra atapata what is hers. Na ndio uliona tangia pale mwanzo Syombua alisema mimi ninataka kujua huyo mwanamke mwingine, huyo mama mwingine ambaye Paul ako naye ni nani na ako wapi, anaishi wapi. I am not going to be content. Mimi nilikuwa tunakaa na Paul kwa nyumba mzuri, ni nini, anaendesha gari, ni mwanabiashara, alafu ikuwe kuna mwanamke mwingine anateseka. Ili I don't know if kama you guys mnaweza kumbuka ile video Syombua na dada yake walifanya na Director J pale kwa shemeji ya Paul ama sister ya Syombua. This is where Nasra nani Syombua was talking about Nasra and wanting to know Nasra. Of course walikuja wakajuana. So the last video before hii ya kuja kukutana na Paul, Syombua of course alipatikana na wakaenda na Bella na wakaweza kutembelea Nasra, wakampelekea some good food items there pamoja na Johnny. Johnny ule sijui kama ni step brother wa Albanas ama whatever it is. Anyway, so and after that wakapanga kuja kumconfront Paul kwa nyumba yake. So of course the first time tunaona hapo walikuwa wakuja wote pamoja watatu, but ikawa Nasra kuna pahali alikuwa amepitia kwanza aende ashughulike, alafu akakuja. So Director J na Nasra wakaweza kufika pale, wakafika pale Paul hakuwa kufunguliwa, akakutana na msichana wa kazi, wakafanya vile wanafanya, akachapa pale gumzo kidogo, and then the guy came in, he was just mad. Jamaa anafika anaanza kupiga kelele, anaanza mpaka kuchapa msichana wa kazi, huko kwa gate, shida na fujo ambazo hazina njia. So you can't treat a housemaid, no, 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 my apology, you can't treat a house manager like that. Nowadays wanaitwa house managers. You can't treat a house manager like that. Huwezi kupigia huyo, sio mtoto wako huyo, ni mtu ambaye hata unaona huyu msichana ni msichana mkubwa, sio mtu eti unaenda hapo unaanza kufokea kama your own child. No, that's a grown up person that is actually taking care of your child or children, is taking care of you by cooking, by cleaning, by doing that, and probably you pay them peanuts, Paul, because wewe unaonekana ni mtu mean. Maybe huyo house manager amekuwa hata maybe ana survive hapo na tips za Syombua. Wewe Paul, from what I see, you are a very mean guy. Hauwezi kununulia mtu mandazi. So of course arudi akaingia pale na ikakuwa ni fujo na ghasia, akaleta a lot of issues pale, ikawa wanafurugana na Syombua na Director J. Inakuwa pia Paul wanga hataki kuona Director J, maanake anasemaga Director J alikuja kuharibu hii mambo yake, because kama angekutana na Director J pale, Nasra bado angekuwa kule kwa Njenga slums ambaye hakuna mtu anamjua. But Mungu naye ni nani? Mungu alalangi, Mungu alalangi Kibera ama Runda ama Mathare ama Lavington. Na Mungu anakuaga mbinguni na Mungu anapangaga, eh? So he plans and he orchestrates. Wanasemanga God orchestrates our steps, each and every one of us. Mungu anajua zile steps ambazo atatupitishia. So hiyo siku ndio Nasra wakutane, no, my apologies, ndio Paul wakutane na Paul na Syombua ndio wakutane na Director J. Ni Mungu alikuwa amepanga hiyo mipango. Alimchukua Director J na akamwelekeza na akamwambia utaenda hapa, because if you look on that video, Director J was just walking randomly looking for people to interview. And God brought just the two, and they accepted to be sanitized. And that is where the issue started. It was the same thing with Pastor Ezekiel and Rose. It was the same thing with Albanas and Mama Gift. Among other big many couples that Director J, na hao watu wengine kama Comrade Flavors, Wanjiku Wainaina, all these people, how they do the Pluto show, how they wana sanitize kwa streets. But here now we see that of course, like we are saying, direct, nani hataki kuona Director J kwake, jaribu kumfukuza, but of course it was maintained, sio umemleta hapa. Of course, one of the things I've come to realize, Paul talks a lot. He talks a lot, but actually his actions are very little, little. He can't do much, and that is why he has allowed his children to languish in poverty, abject poverty, really. Mimi nashangaa Paul huwa analala namna gani? Ako kwa kitanda, ako na mattress, ako na mablanketi na duvet.
Analala na analala fofofo akijua watoto wake na bibi yake Nasra maybe hata wako na blanketi moja ambaye I don't know, come on. Mimi hata sitaki kuwaza nikiwazua hiyo mambo. It's sad. It's a sad sight to see. It's a sad situation. Anyway, Nasra eventually arrived. Of course, by this time Paul was upstairs. Alikuwa amethreaten Jane na akamwambia akitoka huko juu, I think huko kwa ma bedrooms, maana hii ni wako naye ni mansion iko na upstairs. Akitoka huko juu asimkute Director J huko, kute ameondoka, otherwise he was gonna do them bad thing. Anyway, without yeye kujua, Nasra aliweza kufika. And when Nasra arrived, Nasra wakati alifika akaona where the husband lives, akakumbuka where she lives with the children of this man, she became very emotional. Aliingia kwa nyumba akaangalia, akaona kwa gate vile wamezungukiwa, they have a big compound. Akaona mpaka akiingia kwa nyumba anaambiwa atoe viatu. Ai, Nasra ikabidi tu akuwe emotional, ikabidi tu aanze kulia. Ameingia pale kwa lounge akaona TV, akauliza, "Guy, ile TV ni inchi ngapi?" Anaangalia nyumba, mataa, nini, kila kitu, anashangaa. Anarudi anaangalia ile room yake moja, I think they have two rooms huko kwa Njenga Mukuru slums. Anaangalia ya kwamba hakuna hata pahali pa kulala. Ah, huku kitchen ni kubwa, nyumba is big. Nasra alikaa tu hivyo, ikaanza kulia na ilibidi Syombua kuja amchukue amwambie tu it is well, kalia kwa kiti. Of course Nasra then went mad, crazy with Paul and akaanza kumchapa Paul. What Syombua got shocked with ya kwamba Nasra is not scared of Paul. Nasra alianza kumwadhibu ndugu Paulo sana, akamwambia hii ujinga uko naye. And then Paul pretended he's gone mad, aka pretend ameenda crazy, hajawahi muona Nasra, hamjui. Akaanza kuuliza ni nani huyu, ni nani huyu? Ni kama anaona msichana Muislamu amevaa buibui hijab na anaona kama ni mwazimu ama ni nini. He pretended to have gone psychotic. Alikuwa pale amekuwa kama ako na psychotic episodes. But Nasra did not give him that opportunity to pretend to go crazy. Nasra started attacking the man. And I think hiyo Paul alianza kuona huyu mwanamke atanichafua hapa. And then of course when Syombua realized this is what was going on, Syombua pia hata ali jump in the bandwagon. Wakaanza kumchapa huyu jamaa. At one point walimchapa mpaka jamaa akapanda juu ya viti. But my question is, this guy then started calling security, I don't know wherever security, anasema anawalipa na wakuji kumprotect, anapigwa na wanawake. Of course Syombua was not very happy with Director J. Alikuwa at one point amefikiria Director J ana side na Paul, lakini Syombua made it very clear that look, Director J has and will always be on our side. So, but of course he has to moderate the show. And well done, my brother J. Anyway, at the end of it, nani alipata muda wa kuponyoka na akakimbia na akaruka na akaenda huko juu bedroom. Syombua alimfuata juu. No, Syombua, Nasra alimfuata juu. But of course Paul ikawa ameweza kuingia na akaweka lock kwa bedroom. So she was not able to get in there. But Syombua need answers and Nasra need answers. Syombua want to understand why. Why did you lie to me that you were not married? Mpaka ukachukua opportunity ya kwenda mpaka kwetu na ukapeleka mahari. Kidanganyana wewe huko umeoa. Or else ulikuwa wewe umeoa na ulikuwa wewe ni Muislamu mpaka unaitwa sijui Ali. These are the questions that Syombua has in her mind. Why did you want to lie and destroy my life? Mpaka mimi sasa naonekana kama mimi ni homewrecker, but actually I was an innocent lady, somebody that was doing very well, doing my own business, to a point that wakati Paul alikuja katika life ya Syombua, Paul alikuwa ni kama anapatiwa biashara, alikuwa ni KYM. Watu wanasemanga, Wasapere wanasemanga KYM, kada ya moko, mtu wa mkono, because Syombua alikuwa anamtuma, anaenda analeta material na nini na nini.
Mpaka Syombua akaona huyu jamaa ni potential nini nini, na Syombua alikuwa single, then ikaanza one plus one and then they hooked up and then mpaka wakaoana. All this time huyu jamaa hajaiambia nani ako na bibi na watoto ameacha huko kwa Jenga Mukuru, mpaka saa wakati mambo ilikuja kuonekana. Those are the questions that Syombua anajiuliza. Why lie to me and why put another woman like me through sheer hard times that are necessary? Why dump your own child that has got needs? Kwani huyu mtoto wangu tuko na wewe na yeye, yeye ni special kuliko wale watoto wengine? These are the questions that Syombua anajiuliza kwa kichwa yake. And because she's a humble woman of God, she's a woman that anapenda Mungu. That's why she couldn't live with Paul like that. She had to act, she had to do things. Otherwise, a lot of wanawake wengi wangenyamazia, wangelenga, hata hangekuwa na relationship, hata hangeweza kuongelesha Nasra hata kidogo. Angesema, "Oh, hiyo sio shida yangu." But this is a woman of God. This is a woman that definitely inaonekana ako ni mtu ambaye anapenda Mungu na anaogopa dhambi. Anyway, zile maswali Nasra anajiuliza, why? Why? Why mbona sisi tukae kwa Jenga Mukuru, kwa slums? Watoto wangu hata hawana pahali pa kucheza huko nje. Manake wakitoka tu kwa mlango wanaenda kwa maji ile unawakuta ni ya sewage. Na hapa uko na a mansion, big rooms, big lounges, big kitchen, TV ambaye sijui ni 60 inches. Na kwa hao wengine jiko iko pahali, iko the jiko, lounge, kila kitu iko squeeze in one or two rooms. Guys, Nasra anajiuliza, mbona uniachilie mtoto ambaye ni mlemavu anakaa huko hana chakula? Guys, I don't know if you've noticed, but definitely when both time when Director J alivisit Syombua and also wakati Bella na Ni wamevisit, Nasra has not had any drink to give her visitors. Na hawezi kumlaumu kwa sababu hana mtu kama hana hata drink ya kupatia wageni. What else would you say when Paul is living large kwa mansion? So Nasra kuna maswali anajiuliza. Sasa Nasra pia amefika pale leo, kuna maswali anajiuliza hata usiku wa leo anajiuliza maswali. Huyu Paul ambaye alikuwa ni bwana yangu, ambaye alikuwa anaenda kwa msikiti, ambaye alikuwa anaitwa Ali, sasa anajifanya hanijui, ananiita Hasu kuliko aniite Nasra, ananiita sijui Hasu, sijui whatever. Anajifanya hajawahi niona, hajawahi nisikia. Na mimi ni bibi yake, nimemzalia watoto nne, watoto tano, moja akaondoka. There's a lot of questions Nasra anajiuliza. Why should I languish in abject poverty kwa Jenga Mukuru slums while you are enjoying life big style in a beautiful place, a mansion? Why is it that we could not bring us here to this house tukuje tukae? Ama kwa sababu inaonekana uko na pesa, get us out of the place and put your children and your wife in a better place. Better yet, hata kama hataki Nasra saizi, na sasa yeye hataki kukaa na, because inaonekana ni kama ako na shida na Nasra. I don't know kama this guy all of a sudden ameshikwa na shida ya kuwa Nasra ni Muislamu ama nini, but alimpenda akiwa hivyo, na mpaka ndio waende kwao na waoane, aliambiwa huwezi kuolewa na Paul kama wewe Paul sio Muislamu. That's why the guy slimmed na akakuwa Ali. Of course inaonekana yeye nia yake haikuwa ni upendo wa Nasra, inaonekana nia yake ilikuwa ni what we all know, just his selfish gain of finding somebody he can sleep around with, and then of course give akampatia a few children, and then of course upendo yake ikaishia, and that's why ndiye anahanyahanya. You know what? What is surprising to the two ladies is that leo Syombua aliambiwa na Paul, hii ujinga yako uko naye utajua mimi ni nani. I am going to get another woman and I will marry another woman. This is why I said to you guys, Paul is not there for, is not bothered with watoto na relationship. Paul anataka tu mwanamke wa Kuwa anachezea chezea wanawake wakuwa anachezea chezea. How can he open his mouth and tell Syombua ya kwamba eti kwa sababu Syombua inaonekana ni kama hamtaki ama sijui anafanya nini ama amsikilizi ama anamfanyia aibu ya kuwaletea wanaume kwa nyumba? Je, ndiye anaitwa wanaume na hawa watu wengine wa kamera. Ataoa mwanamke mwingine. Paul already ako na Nasra ambaye ako na watoto wanne na yeye, ako na Syombua ambaye ako na mtoto mwingine na yeye, anataka kuoa mwingine. Na Paul alikataa Uislamu, kwa hivyo Paul hata hafai kuwa na more than one wife because he's not a Muslim. I think he still follows some Christian, anajiita Mkristo, maanake actually hakuna Mkristo ambaye anakaa design ya Paul. Wakristo ni watu ambao wanapenda Mungu na wanaogopa Mungu, na hauwezi kutupa watoto wako huko kwa slum, hawana chakula, hawana nini, na wewe unaishi kwa mansion, unaishi kwa palace. No, that is not, hakuna Ukristo iko hapo. Kwa hivyo hapo hakuna Ukristo wako naye. Unajua sio jina Mkristo ndio unaweza kujiita Mkristo, but it is nothing. Watu wangu, I'm in live together. What do you think about Paul? For those of you that are live, there is a link that is there that you can click if you want to come live. Naomba tu nichukue a few people. Just kuja tu tuambie, what do you think about Paul? What do you think about Nasra? And what do you think about Syombua? And what do you think about watoto wao? Those are four things that tunaweza tukuja tuambie briefly. Ni nani anataka kukuja? Kuna hiyo link iko hapo kwa description. Click hapo. Ukiclick hapo itaniambia uko tayari. I will admit you. I think the link is there. I think tuko na watu 21 kwa tuko na watu 21 live saa hizi. So if you want to come to this live, unaona kuna hiyo nini iko hapo katika hapo, ukienda hapo kwa logo yetu, go there, click that link, itaniambia hapo unataka kujoin my live link and utakuja live pamoja na mimi. I just want you to come and just briefly, you don't have to talk much, just tell us what you think about Paul, what do you think about Syombua, what do you think about Nasra, and what do you think about watoto wao? Sana sana, let's talk about just the three. Tuachane na watoto. Let's talk about Paul, Nasra and Syombua. Ni nani yako hapo? Kuna mtu ako tayari kukuja? Kwani watu wameogopa? Right. Rosalie, unataka kukuja live? Leo link iko sawa. So come on. Njoo tuambie vile unafikiria. Click that link. That link will be able to send signal to me hapa ya kwamba unataka kujoin this live and nitakuadd. Itaniambia hapa tu kwa screen ya kwamba unataka kukuja. So Nasra ndiye kiboko yake. I know that. Rosalie Mbarikiwa, njoo tuambie hivyo. Kwani unaogopa? Come on, njoo tu hii live. Come to this live. Njoo tuambie hivyo. Nimeuliza three questions. Njoo tuambie kuhusu what do you think about Paul, tabia zake, unamuona namna gani? Is he a good man? Yeah? Okay, come on. Let me add you. You should be coming live shortly.
Hello.
I don't know what has happened, Rosalie, but try it. Enda tena kwa hiyo link.
Oh,
I think you are live. Umekuja live. I think if I'm not wrong,
hello. Hello.
but we can't see, we don't seem to see you.
No, niko kwa darkness.
Hello?
Hello.
Okay, try again. Guest left. Mwingine aitishe.
Click tena tafadhali. Rosalie, click tena alafu you should be able to come. Yeah, tunataka watu wakuje live, tuongee hapa live, tupatie mtu opportunity ya kuongea. So yes, kuna mtu ako tayari? There's a link that is up there. Na hiyo link ukiclick itakuleta kama vile Rosalie alikuwa amekuja. I don't know what happened there. And then all of a sudden he told me that the guest has left. Yeah. Kuna mtu ako tayari kuja ama tuendelee? If you click on that link that is up there, itaniambia ni kuadd hapa kama guest. Yeah, Caroline, let me add you. Uko sawa? Hello, unanisikia? Haya, ni aje?
Niko poa.
Ah, God bless you. God bless you. Thank you for gracing our life.
God bless you. Okay, na I'm watching from Qatar.
Ambia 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 watu kwanza unaitwa nani?
Naitwa Binalina Caroline. I'm watching from Qatar live.
Oh, bless you, bless you. Aha.
Amen. Nimefuatilia Paul. Paul ndiye ako na makosa, angejulisha huyu mke wake mdogo akamwambia mi niko na familia, lakini venye naona mtu mwenye atawezana na Paul ni Nasra, ndiye dawa ya Paul, hakuna kitu kingine.
Kweli. Kabisa. Kabisa.
Nasra ndiye ataweza, na hii mali yake inafaa wagawiwe Syombua na Nasra pia akae comfortable na familia. Kama Paul ni mwanaume tu wa kweli, anataka akae kwa amani, kwa sababu wanawake wameshikana, inafaa ajue vile anagawa mali yake, ndio kila mtu akae comfortable.
Ni kweli.
Mm.
Lakini sasa ile shida iko.
Sio vizuri kuacha watoto wateseke, na ona wanamuuliza huyu Syombua anamuuliza, unajua Nasra anajifanya hajui Nasra. Si unaona hapo ni kama bado ataendelea kucheat. Sasa hao watu wakisimama wakishikana hivi sasa, hatakuwa na njia ya kucheat, atajua mwelekeo.
Na Syombua unamwonaje? Syombua unamwonaje?
Syombua is the right woman. Aki Mungu ambariki sana Syombua. Ako yani ni one kwa milioni 1.
Amen.
Yes.
Amen. Wonderful, wonderful.
Thank you so much. He's a wonderful na ni mmoja kwa mamilioni.
Thank you so very much. Asante sana na ubarikiwe.
Amen.
Oh, definitely, definitely. God bless you and thank you for gracing our life.
God bless you too.
Asante.
Asante sana. Nashukuru.
Well done, well done. Thank you. So unasikia hiyo maoni. So ni nani mwingine ambaye anataka kukuja live?
Yeah.
Kuna mtu mwingine anataka kukuja live? Akuja atoe maoni yake pia.
Okay. Thank you.
So unaweza tu ku left. God bless you.
Okay.
If you can just left.
Okay.
Asante and stay safe huko.
Okay. Thank you.
Thank you.
Let me left.
Yeah.
Left now.
Yeah. Ukileft now ni sawa, kama unaweza kuleft hivyo ni sawa tu.
Not live.
Tuone kama kuna mtu mwingine tunaweza kulete. So umesikia watu wangu, huyu alikuwa ni our guest all the way from Qatar. God bless you. Kuna mwingine anataka kukuja live, akuja atoe maoni yake. Tunaongea kuhusu Paul. Paul watu wanamuona namna gani? Na je, Nasra ako namna gani? Na Syombua, hawa watu watatu vile unaona. It's good we have a few people to say vile watu wanaona na vile watu wanafikiria. So kuna mwingine anataka kukuja live. Doesn't matter guys, a few minutes will be fine, but it will be good to hear from different people. Tumesikia kutoka Qatar. Kuna mtu ako Kenya saizi. Kuna mtu ako US. By the way, I'm looking for my friend from US. I don't know alienda wapi. Live tuko na watu wengi sana. Huyu alikuwa ni Caroline kutoka Qatar, lakini tuko na watu wengi. Kuna my friend kutoka US. I believe she's a fantastic good fan. Anaitwa Mwasia. I've not seen her for a few months. So I'm looking for you, Mwasia.
So tafadhali nishtue, please. Right. So kama kuna mtu anataka kuja live, please to grace our live. Tafadhali naomba ukuje. But in the meantime tunaweza ku read some comments. All you need to do is kwenda hapo tumepin hiyo live link. All you need to do is click that live link. Ukiclick itanipatia opportunity ya itaniambia unataka kujoin our live link na nitakuadd, and then akikuadd, just share with us what you think about Paul, tabia zake, njia zake, and also tujulishe kuhusu Monica. Monica, karibu. Mbona umepotea tena? Monica, karibu tena. Come live, click that button again. Nilikuwa nimekuona, tafadhali Monica. Monica Njongoro. Yes. Njoo, njoo tena tafadhali. Yeah, so in the meantime, click to your link itakuleta, alafu tutakuja tuna discuss. Ni vizuri saa zingine una discuss, unasikia watu wanaongea namna gani. Isikuwe maybe mimi niko too hard na Paul, but mimi Paul, honestly, kama mimi ninge, okay, sitaki kusema mambo mengi sana, but there are few things mimi kama safeguarding officer nafanya, although the actual issue is not with me, it's with Director J. But Director J is a humble man and we work together and nimeweza kumwongelesha one, two, three things. So, and I hope tutaweza kuwasiliana tena tuongelee, but I think Director J is taking the right steps and he's doing everything that he can to support the ladies, but also moderate the show. Kuna amekuwa na a lot of issues kama kule leo kwa Bwana Paul ameweza kujaribu kuleta fujo na ghasia, and Director J did very well to maintain control the show pale na kuipatia peace kiasi. Even when Syombua alienda ikawa ameshikwa na hasira kiasi. Karibu sana Monica. Haya.
How are you?
Fine, thank you. Kwa salama.
Niko salama, niko Boston.
Ehe.
Nimefuatilia those loyalty test and they are so educative, na irateithia andũ na gũthoma na mũndũ kwĩmenya.
Kweli kweli.
Na Paul ena mahĩtia maingĩ mũno. Ĩĩ, mahĩtia maingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo no hinga na
Unaweza ongea Kiswahili kwa sababu kuna watu wanaweza kuwa wasikii Kikuyu.
Okay, sana sema Paul ndiye ako na makosa sana, sababu angejulisha Syombua ako na bibi mwingine na watoto na kutoka hapo na waone na waonyeshe wajuane.
kabla waone.
Kama Syombua angependa kuolewa akiwa bibi wa pili, angemwambia kitambo. Sasa imekuwa na uchungu sana, hata sisi venye tunaendelea kuwatch tunasikia uchungu sana kuona ile hali Nasri amewekwa hata penye amewekwa, na ni uchungu sana kulingana, kuna watoto watano na wengine sio wako sawa na shida hiyo yote, na Paul maisha yake iko sawa, lakini tunashukuru Syombua sababu amekuja kushikilia Nasra na tunaomba asimame na yeye kabisa, sababu hata yeye ni mama na angetaka kujipata kwa shida kama hiyo. So Nasra, ninajua Syombua atamshikilia na sisi tuendelee kuwashikilia kwa maombi, juu hakuna mtu angependa familia yake ibreak hivyo ama mama mwingine apate shida hivyo.
Ni kweli. Ni kweli.
So Paul ni yeye ajijue saa hizi, ajue makosa yake, aitikie na aelekee kurekebisha, sababu hakuna mahali atapeleka watoto, ni wake.
Ni kweli.
Aweze kuwalea na venye inatakikana, juu kama ako na pesa hakuna haja ya kutesa watoto wengine, awalee sababu iweza kuwa ni benefit yake ama ni msaada kwake wakati atakuwa mzee.
Ni kweli.
So at least Paul akiweza kusikia hii vyenye watu wanaongea, akuje kuongea na ashikilie familia zote mbili na asimame na waweke kwa hali yenye inakaa vizuri, atoe Nasri kwenye tuliona anaishi, ndio maisha ya Nasri na iko na uchungu sana na shida yenye ako nayo, amtoe huko sababu ni mzee anaonekana ako na pesa.
Kweli.
So mimi tungesema tu Paul akuje kujielewa na aitikie amekosea na amekosea bibi wake wa kwanza, amrudishe na angalie watoto, na tunashukuru Syombua kwa kuwa amesimama na Nasri kutoka mwanzo. So tuendelee kuwaombea.
Excellent. Asante, asante sana hata gracing our life. Tunashukuru sana. Thank you for the love.
Thank you very much.
Unajua tukipata live kama hizi zinaleta, manake at least watu sio sauti yangu wanasema Tukienda sisi wakati wa kuangalia mambo mengine tunajaribu kushughulika kwa kuangalia, kwa sababu tunaonekana kama Paul amekuwa kichwa ngumu saa hizi, the actions that can be taken.
Ni ukweli. Ni ukweli.
Manake akikataa kufanya what achukue wajibu wake, then the law has to take its course. We have to put the right measures in place tuhakikisha ya kwamba Paul atalazimishwa. Manake katiba ya Kenya inasema ukizaa watoto ni lazima uangalie. Hauwezi kuzaa watoto alafu abandon, alafu wewe unakaa kwa mansion na wao wako kwa jenga Mukuru.
Ni kweli.
Ah, ah, no. So asipofanya vile anafaa kufanya kama baba ya watoto ama mume wa hao, manake sasa those are two wives.
Hapana.
Hapo hakuna side chick. Syombua sio side chick. Syombua ameolewa na amepelekewa mahari na huyu jamaa alikuwa tu anawacheza watu wawili.
No. Ameolewa.
So we are trying to do what we can do also to make sure that if this guy does not follow what is necessary for him to do, then action should be taken. Monica, tunashukuru sana. Thank you very much for the love.
Nashukuru sana hata kwa kujoin. Tuendelee kusimama na wao.
Asante sana for joining from Boston. Salimia watu huko Boston sana, tunawalove sana, tunawalove.
Okay. Nawasalimia, asante sana.
Asante sana. Thank you. Huyu ni Monica kutoka huko Boston. Tunashukuru Mungu sana. Guys, mnasikia, sio mimi peke yangu. This is the truth. Kila mtu from wherever they are watching wanasikia hii uchungu ya how Paul is putting through hawa, na sio pia hata Nasra peke yake. Hii uchungu pia iko na Syombua, because Syombua ni mama exactly vile Monica anasema hapo. Monica anasema kwamba Syombua ni mama kama Nasra, na wewe kuwa kama mama, I know you ladies mnaweza kusimama hapa na mimi mkubali. Mtu ukisha kuwa mama hauwezi kutaka kuona mama mwingine akipitia through mambo machungu. Watoto wanapitia shida, hawana chakula, wageni wanakuja kwako, hata hawezi kuwapatia soda kwa sababu hauna. Whereas the man that has put you through that analala kwa ghorofa, kwa palace, kwa mansion. No, that is what Monica anaongea kuhusu. That is what Caroline from Qatar was talking about. Sijui kama kuna mtu mwingine angependa kukuja kwa live aweze kutuongelesha. Click that link there. I can see we have a lot of people. I know Rosalia, you tried to come in earlier, but I don't know what happened there. But yeah, we do have a lot of people that are coming through kwa comments. Kama kuna mtu mwingine anakuja live, naweza kusoma hizi. Rosalia, ningependa utuambie hivi live, ingekuwa vizuri sana. Anasema huyu Paul is toxic. He even had the audacity to open his mouth to tell Syombua that he will get another woman richer than her. Hebu imagine, hebu imagine. You know, hapo ndipo na ndio uliona Syombua alikuwa pia hata yeye amekasirika wakati aliona Nasra ameanza kuchapa Paul. I think hiyo kitu ilimuingia Syombua, Syombua akaona huyu jamaa wacha tumchape leo. Maanake amekosa namna ya tabia. It's so bad. So yes, Rosalia anaendelea kusema Nasra lakini ndio kiboko ya Paul. What Nasra did there to Paul, na Paul realized, ai, mimi nimekuwa na threaten Syombua hapa, naenda nakuja naleta fujo na ghasia. Wakati Nasra alikuja hapo, alirushwa kwa sofa set hapo, akajikunyata kama kapaka kadogo, alikuwa anasema tu we we we, lakini hakuna kitu alikuwa anafanya. Dakika ya mwisho alipanda juu ya viti na alisaidiwa na mguu akatoroka juu ya viti upstairs, akakimbia kama mtoto. So indeed, I can't agree with you more, Rosalia, that definitely Nasra ndio kiboko ya Paul. And I think that is what he needs. And I think I agree with Monica from Boston quite a lot. Wacha tuchukue Alice Mutua. Karibu sana Alice. Should be coming through. Hi Alice. Hello. Unatupata? Okay, hatukusikii. I think ongeza volume yako, sauti volume.
I think simu ya Alice ni kama imefreeze. Oh, okay, so I think net yako ni kama iko na shida kidogo, una freeze, unakuja una freeze. But you are okay. I think Alice ako na problem ya net. Ameweza kuja but ameweza kupotea tena. Hopefully she can try and come through again. But thank you for logging in anyway. So yeah, guys, tunasema kuna link iko hapo tumepin. Unaweza kuclick your link, click your link, you'll be able to come through to us. Invite yako italetwa kwa screen yangu, alafu I'll just add you in and then you can come briefly share with us about what do you think about Paul, what do you think about Nasra, now what do you think about Syombua? Those three people, what do you think about them? I think they are, we have a lot to talk and a lot to say. We've had the grace. Okay, Sarah Achieng, karibu sana. Umekuja through ama pia umekurusha nje? Yeah, I think you are coming through. Sarah, are you with us? Sarah, uko pamoja nasi? Unanisikia? I don't know nini imehappen hapo kwa Sarah. But she was coming through. Yeah, so tafadhali kama unataka ku grace our live, just click that live link iko hapo kwa tumepin, and then you can briefly come and just talk to us about either Paul, Nasra or Syombua. Just tell us what you think about those three individuals. In the meantime, tulikuwa tunasema pia Caroline kutoka Qatar anasema Nasra pia ndiyo dawa ya Paul. You know, definitely. Oh, hello. Haya. Yeah, I think tumekupata sasa. Hello, karibu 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 sana. Unanisikia? Unanisikia? Unatusikia? Tunakupata, tunakuona kwa screen but hatukusikii. Ah, okay, sasa tunakusikia. Ehe, ehe. Mhm. Mhm. Kweli, kweli. Mm, mhm. Yeah, yeah. Ni kweli. Mhm. Mhm. Hiyo ni kweli. Mhm. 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 Okay. Na Paul akikubali, what do you think? Paul akikubali kuchukua jukumu la kuwasaidia wote wawili, bado una maoni yako ni atolewe kwa nyumba ama? Nasema I think ako pia na problem ya neti kidogo. Oh, yeah, tunakupata vizuri. Unanisikia?
I think kuna shida ya net kiasi, but tumeweza kusikia vile umesema hapo vizuri, na kama Paul anafaa kuondolewa katika hiyo nyumba. But I think it's true. What is important ni hawa watoto wa Nasra waangaliwe na watunzwe vizuri because Paul amewaachilia for this one year, amewaachilia kabisa, na this one year ambayo imepita yote, I think from 2022 yote wamepitia mambo magumu sana because that is the time ile nyumba ya biashara ya Nasra ilichomeka, ikawa hawakuweza kusalvage hata kitu chochote. And then of course from there they've just been suffering, wamekuwa wakiishi hand to mouth. Of course umeona pale kwa slum kwa Njenga Mukuru, that is where they live, alafu unalinganisha na where Paul lives. So thank you for gracing the live. Nafikiri umekuwa hapo na shida ya net kidogo, but tumeweza kukusikia and I think what ulikuwa unasema ungependa Paul achukuliwe achapwe kwanza kiasi, ashike namna ya tabia and then atolewe kwa hiyo nyumba and then Nasra na watoto wake waweze kupatiwa hiyo opportunity. I think kuna sense hapo, but for me ingekuwa afadhali kama Paul yeye mwenyewe pia angeletwa hapo, awekwe kwa table, aambiwe hawa watoto uliwazaa and it is your responsibility to take care of them, na hata ukikataa tutakulazimisha kufanya hivyo. First and foremost, wanachukua usukani wa his possession. The government can. And then from there anaambiwa ukifanya kazi every month mshahara 50,000, 60,000 itakuwa inaenda kwa watoto. Simple as that. Na serikali inaweza kufanya hivyo. That is kazi ya social services, wanaweza kufanya hivyo. That law is there because the Kenyan constitution does allow that. Lazima mtu ukizaa watoto you maintain them. You must take care of the children. You can't just abandon them. Hawezi. And that is what akina Caroline, akina Monica, Alice, wote mmekuwa mkisema that this must happen. So maybe one more person before we log out. I hope si, I'm not sure tulikuwa tunaongea nani because hata hukutuambia jina yako. Hukutuambia jina yako, but thank you for gracing our life. Mary Muyuki anasema not a good person. I think anaongea kuhusu Paul hapa. Anasema Syombua ajikate na aendelee na mambo yake. So of course Mary Muyuki hapa anasema Syombua need to part ways with Paul because Paul is not a good person at all. Ni mtu ambaye ana uongo, ni mtu ambaye ako na fujo na ghasia, anapenda kuchapa wanawake. He is a woman beater. Ametake advantage mara mingi na amemchapa Syombua until leo akakutana na Nasra. Nasra, oh, hello, umeweza kurudi tena.
Hello.
God bless. I think sasa uko clear na your net is very fine. Asifiwe. Unapiga kutoka wapi by the way?
Sijui kwa nini network yasumbua hivyo.
Network inasumbua. Where are you live from? Hii network yako iko na shida kidogo, but tunashukuru tu Mungu. Yeah, hiyo net yako imekuwa na shida. Imekuwa inakuja inatoka, inakuja inatoka, but we thank God. So I don't know kama kuna mtu mwingine. I know, I think ni network yake imekuwa na shida, imekuwa inakuja inaenda inatoka. So hopefully but ameweza kupass message vizuri. Kama kuna mtu mwingine angependa ku grace our life before to log off, I think we've been 50 minutes online. We wouldn't want to go beyond an hour or so. So Catherine, najua ulikuwa umejaribu kulog in ikakuwa tena ni shida kidogo. No, Catherine was able to log in. Was from Qatar. Tunashukuru. Catherine anasema wengi, kila mtu kwa ndoa yake. So Paul arudi kwa Nasra.
So hapo ni nani? Catherine anasema Nasra ndio goat wife. So of course therefore angefaa kuwa ameoa Syombua, kwa hivyo definitely arudi kwa Nasra and then Syombua of course, manake ni kudanganya, alidanganya Syombua. To be honest, I think Syombua is very disappointed with what Paul did, because if Syombua alikuwa anajua Paul ameoa na ako na watoto tano, ako na watoto nne, Syombua would not have allowed that man in her life at all. This is how this woman is of integrity. Ukiona mwanamke ambaye anakuja kusaidia mwanamke mwingine, mwanamke ako na shida na anataka kumsaidia ili akuje akuwe elevated. Ukisikia mtu anataka kuja kusaidia mwanamke kwa sababu anaona bwana, the man that is in her life, manake saizi si Paul alikuwa na Syombua. Kama Syombua angekuwa ni mwanamke ambaye sio mzuri na hana roho nzuri, angekanyagia hiyo mambo na hata hangetaka hata kuongea na Nasra ama hangetaka hata angeambia Paul, "Wewe wachana na huyo." But she's maintained that he must face the consequences of his actions, which is actually godly. So yeah. So Alice Mutua anasema network yake ndio shida. And indeed, Alice, the law should be involved for the kids. That is true, because if the man is not going to take what necessary steps he's supposed to take, then the law must take its course. He must be brought to books and he must be subjected to ensuring that he takes care of the children. Hiyo sio eti ni kitu ya kuongelelea kitu ingine ambaye hakuna. No, that is what it is. Yes, kuna mtu mwingine anataka kuja live. So far tunashukuru for those that have been live, amekuja through. Anybody else that want to come through? Anyway, so just to share with you guys, if mtu kama Paul, just to let you know how the Kenyan constitution supports children. Mtu kama Paul akiweza kuzaa watoto hivyo, amezaa watoto na Nasra na awe ako na uwezo. Hello Joyce, karibu sana, njoo katika live Joyce. Aweze kuja akatae kuwatunza na kuwalinda hawa watoto after kuwa na hao mama yao for whatever reason, hata kama hawajaoana, but ukizalisha watoto mtu yoyote, the law is very clear, is that if you have done that, you must be able to support those children. There is no way utakuwa umeweza kuleta watoto hapo duniani alafu uepuke kuwalea. Nani unataka kulelea? Hakuna, everybody is taking care of their own. So the government is not going to take care of your own children because when you have the ability to do that. Kuna of course watu wanaweza kukua wako na watoto tatu, wako na watoto nne, and they themselves are living lifestyle ingine ambayo unawahurumia, na ndio unaonanga unfortunately sometimes we end up with watoto kwa streets because watu walienda wakapata watoto nne, watoto tano, and then ikakuwa hakuna chakula, hakuna nini, there's nothing in the house, to a point that boys and girls, they decide there's no point for me kukufia hapa kwa nyumba, ama kila siku hapa tunapigana na my brothers, my sister kwa sababu ya bakuli moja ya githeri. So mtoto anaondoka anaenda kwa street. Kama ikifika ni pahali kama hapo, then the government should intervene. But mtu kama Paul ni mtu ambaye ako na pesa, ni mtu ambaye unaona ako na gari, ni mtu ambaye sasa unaona anaishi kwa mansion, compound yake yote hapo, watoto wake wanaweza kuchezea hapo wachoke, walale huko nje, kwa sababu it's a big compound, wameotesha mpaka greeneries huko nje. Ni mtu ambaye anafanya mabiashara kubwa, ako na construction business. So but huyu mtu ana choose, Paul chooses to purposely abandon, neglect his own children, awaache kule kwa Njenga Mukuru slum wakiwa wana languish in poverty huko, Yeye aishi maisha ya high class na anaishi hii maisha na bibi mwingine amedanganya. A younger woman kama Syombua anamdanganya. Syombua is not very old. Syombua is in her prime. Anamdanganya kwa sababu alipata msichana ambaye ako sawa, amejiweka vizuri, amejilinda, ako na biashara zake, ako na vision kali. That's it. Of course, Syombua has not allowed Paul to take advantage ama manipulate. She's only had that one child with Paul. Because Paul, vile nimemuona, ni mtu ambaye anaweza kupata watoto nane na mtu. As long as you, if you are a woman and you allow Paul to give you eight children, Paul will give you a child every day if he's able to do that. Yeye hafikirii maana na wale anazaa hasaidii. This kind of men, women, stay away from them. I know it's difficult to know until you are in that situation, but definitely be very prayerful. Na ukishapata, especially if you see a man that is going to threaten to hit you, you see a man ambaye anafanya tabia kama zile Paul amekuwa akifanya, just know that hapo hakuna future. Syombua saizi ndio unasikia akisema huyu jamaa kama amekuwa akimpiga, what makes Syombua think that Paul is going to change? Hataendelea kumchapa. Saizi huwezi kuambia Nasra eti Paul will become a good father that can provide, because he hasn't, he abandoned his children. Hajawasomesha, hajawalisha, hajui for one year wanaishi wapi, walihama kule walikuwa wanaishi, biashara ilichomeka. Sio Syombua, sio Nasra alichoma, biashara ilichomeka tu huko kwa Njenga Mukuru kwa slums ilichomeka, and a whole big place ilichomeka. Sio Nasra tu, biashara Nasra ilichomeka, it's a big place ilichomeka, but the man chose to abandon. Anapigwa simu na Director J na Nasra, anamwambia mimi niko kwa biashara zangu, naenda kuangalia plot zingine huko Kajiado. Wakati unaambiwa watoto wako hawana chakula. Apparently, according to Nasra, anapigiwa simu na watoto wake, msichana mkubwa ule wa Nasra harudishi, hafanyi anything. Huyo ndio is a shame. It's a shame that Paul is a man and it's wrong for such a man to be identified with men who are responsible. Ni vibaya because he anatuharibia jina sisi men, honestly, because he shouldn't. Anyway, anybody else that want to grace our life before we log out? Guys, thank you very much. Can I kindly ask, tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, uweze kusubscribe. Karibu sana Joyce Valerie, tunashukuru sana. Sijui if you're in a position to come live. Unasema huyu jamaa anafaa kuchukuliwa hatua kali because of neglecting his biological children, and to make the matter worse, well, I think ulikuwa unataka kusema a crippled one. I think Nasra kuna child with special needs. And that's a shame and a disgrace to Paul as a man. I couldn't agree with you more, Joyce. Indeed, a man has got to do whatever a man needs to do to take care of his family. And when I say needs to do what a man needs to do, it's not you to do anything that is contrary to the law. It is you do whatever you have to do. Jana tulikuwa na video ingine tumefanya hapo ya kijana mwingine alikuwa ako na dem walipatana KU. Jamaa aligraduate akapata degree. But of course the degree ile ambaye aligraduate naye ikawa hajapata kazi, na 2 years down the line bado anaambiaga dem, "Mimi siwezi enda mjengo, niko na degree." Hey, anaambiwa toka uende kwa street, amka ukahustle. Sasa yeye aliingia kwa betting, kwa gambling casino. Kila siku anaomba pesa demu yake za wacha niweke hii betting, nitapata million, nitashinda million. That is what it was, a sad video to watch. So watu wangu, tafadhali naomba kama uko na huja subscribe katika Safeguarding Watoto, naomba please tia subscription yako. I thank you guys for the comments. Tia comment zako pia hapo. We go through them and saa zingine we take your comments and we put them together so that we can understand statistics of what people are thinking, what people are saying, and how to respond to some needs. We have to sometimes put together a collation of different dynamics to build up a good study of what's going on in reference to safeguarding children and young people. So tunashukuru sana. So yes, watu wangu, thank you very much for Gracing this live, wale ambao wameweza ku grace this live. Tungeshukuru sana kama kuna mwingine angetufungia show ya leo, angekuja aseme vile anaona kabla tujafunga. I think I can see Anita Njoroge. Pia unasema, "Hi everyone. Paul is like Ezekiel. Let him face the law." Correct. Ni kabisa kabisa kabisa. Hapo Anita uko sawa. Hao watu, and you know what? Sitaki kusema because for me I'm very careful with the words that come out of my mouth. But sitaki hata kusema hivyo because I'm not mimi, I'm a good person. Na sio nini niko naye. But hebu fanya study ya Paul na Ezekiel. They have a similarity. Apparently hata I hear they are in the same group ya WhatsApp. But I don't know vizuri, that is hiyo ni hearsay. But they have a similarity. Wewe fanya chunguza hiyo. Chunguza hiyo utajua. But anyway, so yeah, so Anita, you are very right there. They are not very different and they need to face the law because hao watu wawili wako na watoto, watoto wadogo, na wote wawili hawasaidii hao watoto. Ezekiel pia asaidia hao watoto. So we want to thank God because of today's live. Guys, I think tumekuwa live for an hour plus almost 6 minutes. So tunashukuru sana for your love, guys. Tumeweza kuwa na a few people that have graced our live today. Tumeweza kupin our live link hapo kwa kienda kwa description iko hapo, and that is where people have clicked, and we've had some of our live guests from US, from Qatar, from Kenya. Tunashukuru. It's been an honor me hosting you tonight. Na indeed tumekubaliana ya kwamba Paul needs to be dealt with immediately. Achukue Nasra na watoto wake awaangalie vizuri, hata kama hataki Nasra, hata kama anataka kumpatia talaka, but tunajua katika sheria ya Kiislamu anafaa ku Wewe Joyce, mimi sitasema hivyo, watu wasome hapo vile unasema, watu wasome vile unasema. Mimi sitasema hivyo, but please go and read what Joyce is writing there. True. So anyway, itabidi achukuliwe hatua, akuje asaidie watoto wake na aweke mikakati, strategies and plans in place. Hao watoto waende shule, kama ni huyo ambaye ako na needs ama disabled ama able differently, aangaliwe, atengenezewe, ajulikane atasaidika namna gani, and then the mother can be supported so that the mother can be able to support. Because for those children to be effective, for those children to have a good health, their mother Nasra must have the ability to breathe, akuwe hashughuliki, hana problem na chakula, anaweza kuangalia. Tumeenda leo kwa Paul wakati mpelekwa huko na Director J na Syombua, and kwa Paul ako mpaka na wafanyikazi, ako na house managers, na Syombua hata maji ya kunywa, hata soda ya kupatia wageni wake hakuna. Huyu anaishi large, ako mpaka na house managers. That is how a man can live two different lives. Na sio man peke yake, kuna hata wanawake wanaishi like this. They have children and then they abandon their children and they go and they do other things. Just the same way unaona za hizi Paul vile anafanya. So it's either sides. Lakini in most cases, men are the one that does this. And it's a shame. Na kama wewe ni mwanamke, kama wewe ni mwanaume kama huyu Paul, shame on you. Shame on you, because God gave you the ability to become a father and you have been proven yourself to become very useless. And it's an embarrassment for you to be a man to treat your children and your family like that. And sasa, you know what, Paul, utapoteza yote. Utapoteza Syombua, a very good woman. Na utapoteza Nasra, because to be honest, those two women, you do not deserve them. All you need to do is to take care of them na watoto wao, but you actually do not deserve them. Siwezi kuambia usibaki na wao kama bwana yao, manake Wanaweza kuwa hao wanataka bado uendelee kuwa nao, but if you ask me honestly, you do not deserve any of those women. They are way, way too good for you. Wewe ni bure kabisa, Paul, ufai. Kama unaweza kuchukua mtoto ambaye ako na needs umtupilie huko kwa Njenga Mukuru, na wewe unaishi kwa mansion huko juu. Ah, no. Kama unaweza kuchukua msichana mdogo ambaye amekuangalia, amekufanya ufike pahali ulifika bakazi, because wakati ukitoka kwa Nasra haukuwa na anything. Syombua has made you to become who you are, and then unamdanganya all this mpaka unaenda unamtolea mahari ya uongo. And hawa wazazi wa Paul, kwani hawa wazazi wa Paul pia wako namna gani? Maybe mimi ningemuuliza Director J, kama mimi ningekuwa, I'm outside of the country for now, but I'm coming home very soon. Kama mimi ningekuwa na opportunity, ningeenda kutafuta wazazi wa Paul, niwaulize hao wazazi wa Paul a few questions. Kwani huyu Paul alileta mahari ngapi? Na kama nyinyi ni Wakristo, kwani mlikubali aoe wanawake wawili namna gani? Kama alipeleka mahari ya Nasra na hakuja kuambia ameachana na Nasra, mbona mlikubali alete mahari ingine? You know, apeleke, ama Paul hakuwa na anaambia wazazi wampeleke. That maybe that's a possibility, because the only way Paul would have probably ni either atafute wazazi kama wale Kamacha alitafuta. Yeah, I think kulikuwa na wazazi walitafutwa na wakati walikuwa wanaenda kwa kina Kamacha kupeleka. The Albanas, to shift kidogo. The Albanas story yao nao ni ingine chafu. But apparently wakati baba Albanas alikuwa anapeleka mahari ya Albanas kwa kina Kamacha Uganda, walitafuta wazazi wa kwenda kuwashikilia. So hata hapa sijui kama akienda kwa kina Nasra alikuwa alipeleka, aliita wazazi wampeleke, and then wakati sasa anaenda kupeleka mahari kwa kina Syombua ataenda akaita wazazi wengine. So I don't know. But either way, it is very indisciplined to do that. Anyway, watu wangu, it's been a wonderful time us talking about this. We'll continue to talk. Tutaendelea kuongea mambo kuhusu watoto. Please share this message. Tia subscription, please, please, kama huja yes, subscribe. But from the bottom of our heart, we want to thank you for coming tonight. Na asante sana for gracing this live, especially for those of us that have remained. Tutaendelea kusoma hizi comment na kurespond as much as we can. But in the meantime, asanteni sana. Please do take care of yourself, and I will see you very soon in another video, in a prayer, or in another live. We can come in all those areas. Anytime, tafadhali leave your notification bell open so that tukizindua video yote, you'll be notified. But until then, tunashukuru sana watu wangu. Mbarikiwe.